Ndugu yangu mpendwa katika Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu leo tena ni siku hii aliyoifanya Bwana, siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi huu wa Desemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2023. Karibu hapa kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga, Dayosisi yetu ya Dar es Salaam, Kanisa Anglikana Tanzania. Na kama ilivyo ada tuna tafakari ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia tunafanya maombi. Tutafanya maombi baada ya tafakari ya neno la Mungu. Na mimi naitwa Lay Canon George Mandepo ambaye nakuletea ujumbe huu mwema wa Mungu. Na ujumbe wa leo nitaka niseme na wewe kwamba mengine yanayotokea kwenye maisha yetu ni namna tunavyoyatazama. Badilisha mtazamo wako ili uweze kuyaona mambo yakiwa mema, hata kama wengine wanayaona haya mambo ni mabaya, hayafai. Mengine unayaona kwamba hayafai kwa sababu tu vile unavyoyatazama, na jinsi unavyoendelea kuyatazama kwa nia mbaya au kwa mtazamo mbaya, basi yale mambo yataendelea kubaki kuwa mabaya kwenye maisha yako na hutaona jema, hata kama kuna mema yanatokea kwenye maisha yako au maisha ya watu wengine. Kwa hiyo badilisha mtazamo, namna unavyoyaendea mambo, na mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Na ujumbe huu unatoka katika baadhi ya maandiko ambayo nitaenda kusoma, na andiko la kwanza ni kile kitabu cha Musa cha kwanza ambacho ni Mwanzo, ile sura ya 37. Tutaangalia mistari michache pale kuanzia na ule mstari wa pili. Kwanza nitaenda kusoma mpaka ule mstari wa 4 au aya ya 4. Na Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu alimletea baba yao habari mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wale wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Sante Mungu kwa ajili ya mafunuo ambayo umeendelea kuyaachilia kwetu, lakini Mungu tunakushukuru pia kwa kutuamsha salama. Baba, jina lako likapate kutukuzwa na Roho wako mwema ambatane na sisi katika tafakari hii. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, mtazamo wa kwako katika mambo. Ndugu zake Yusufu tunasoma juu ya habari zao. Yusufu yeye alizaliwa na Rahel, mwanamke ambaye Yakobo alimpenda sana. Lakini kwa mtazamo wa Yakobo alimuona Rahel ni mama au mwanamke mzuri sana. Lakini Biblia inasema katika ile sura ya 29 ya kitabu kile cha Mwanzo, anasema Mungu akagundua kwamba Yakobo anampenda Rahel. Alafu Yakobo ambaye hakumpenda Lea, dada yake Rahel, alikuwa anamuona Lea kama ni mtu ambaye ni kweli kama ambavyo maandiko yameandikwa kwamba mjomba wake Labani alikuwa amempa kabla alimpa yeye Lea, alafu baadaye Yakobo akatumika tena, alitumika miaka 7 akapewa Lea, miaka 7 mingine akapewa Raheli aliyempenda. Kwa hiyo Yakobo hakuwa na moyo wa upendo kwa Raheli, ingawa kwa Lea, ingawa sasa Lea Mungu alikuwa amemfungua tumbo, lakini Raheli alikuwa tasa. Kwa hiyo Raheli alichelewa kidogo kupata mtoto, na alipozaa mtoto, mtoto akampa jina la Yusufu kwa sababu aliona Mungu amemfungulia mambo mema kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtazamo wa Yakobo kwa Lea ulikuwa ni tofauti, lakini mtazamo wa Lea kwa Yakobo, kuna wakati alimwambia Raheli alimwambia Yakobo kwamba nipe mimi mtoto vinginevyo nitakufa. Alafu Yakobo akamwambia Raheli, kwani ni mimi ni Mungu mpaka uniwazie mambo haya? Lea alikuwa ni mzuri, alikuwa sio sema ni mbaya, lakini kwa muonekano wa Yakobo hakuwa vile alivyompenda, lakini Mungu alimpa kitu fulani. Kwa najaribu kwanza kuanza kusema kwamba niweke msingi kwenye maisha, sio kwamba mambo yote ambayo wengine wanayo wewe utayapata, lakini sio mambo yote ambayo wewe unayo wengine watakuwa nayo. Kuna mambo ambayo katika maisha mwingine anayo wewe hauna, lakini kuna jambo ambalo linakufurahisha wewe, lakini mwingine halitamfurahisha, halitampendeza. Ndivyo ilivyokuwa kwenye familia ile ya Yakobo. Hawa tunarejea sasa kwenye ujumbe wenyewe, ni kwamba Yusufu ambaye alizaliwa mwishoni, alipozaliwa Yusufu akazaliwa Benjamini, na alipozaliwa Benjamini maandiko yanasema Lea, Raheli ambao alikuwa ni mama yao akafa. Alikuwa kwenye safari ya kuelekea kule Betheli akafa. Alipokufa manake Yakobo akawa anakaa na watoto wake na wale wake zake wengine, alikuwa Bilha pamoja na Zilpa pamoja na Lea mke wake wa kwanza. Kwa hiyo Yusufu Alikuwa anapendwa na baba yake. Biblia hapa inasema kwamba ndugu zake wakimuona kwamba Yusufu anapendwa na baba yao wakamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamchukia. Nini ambacho kinatokea hapa ni kwamba kuna wakati watu wanakuchukia sio kwa sababu umetenda jambo baya sana, sio kwa sababu wewe ni mbaya sana, sio kwa sababu unaishi katika mazingira mabaya sana, sio kwa sababu pengine umewatendea mambo mabaya. Wanakuchukia kwa sababu unapendwa, wanakuchukia kwa sababu unafanya mambo mazuri, wanakuchukia kwa sababu unafanya jambo jema ambalo linaleta lingine faraja. Yakobo alimpenda Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa anamletea taarifa njema, alikuwa anamletea mambo ambayo Yakobo akiyapokea anaweza kuwaonya hata watoto wake. Wao wakamchukia. Kwa walipomchukia Yusufu, kwa mtazamo wao wakajua Yusufu ni mtu mbaya sana. Kwa Biblia pale inaendelea mbele, ukisoma ule mstari wa 5 mpaka wa 8, maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari hiyo, na wao wakazidi kumchukia. Yaani waliongeza chuki. Kwanza walimchukia mwenyewe, alafu baadaye wakachukia na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anakuchukia, alafu kumbe inawezekana kuna jambo fulani umelitenda. Kwa hiyo anapokuchukia wewe, anashindwa kuliona lile jambo ambalo wewe umelitenda. Kwa chuki wakati mwingine inashindwa kuona neema ambayo iko katika mambo yako. Kuna watu wanachukiwa leo, imefika mahali kwamba anachukiwa na kiasi kwamba anakaa mbali hata na watu ambao wangeweza kupata neema au kusaidiwa na huyo mtu anayemchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema wakazidi kumchukia. Halafu Biblia inasema tazama, Yusufu yeye aliwaambia ndugu zake habari njema alipoota ndoto, akasema nimeona ndoto njema ambayo mimi nimeota. Tazama, sisi tulikuwa tunafunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Tazama, mganda wenu ikaanguka ikaniinamia mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli sisi tutamilikiwa na wewe, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa ajili ya maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazidi kumchukia, wakazidi kuongeza chuki. Kwa nini wameongeza chuki? Kwa sababu aliwaambia kitu ambacho wao walipokuwa wanakiona waliona kwamba kinaenda kwenda kutokea, lakini wakashindwa pengine kukaa na Yusufu, wamuulize tufanye nini? Wakazidi kumchukia. Biblia inaendelea kusema Yusufu akaota ndoto nyingine, ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake kwa wema tu, kwa upendo. Nao wakasema Yusufu huyu atakuja kututawala. Yusufu akasema nao akawaambia, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliota tena? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuhusudu hata katika nchi? Yakobo aliona kile kinachoenda kutokea, kwa sababu kuna mahali pia Yakobo naye aliota ndoto, Mungu alimtokea. Ile Mwanzo sura ya 28 maandiko yanasema Mungu alimtokea Yakobo akamwambia, nitakubariki na kule unakokwenda nitakutunza, kule unakokwenda nitakuinua. Yakobo alikumbuka kwamba Mungu anashuka wakati mwingine kwenye maono, anashuka wakati mwingine kwenye ndoto, anashuka wakati mwingine kwenye mafunuo, lakini anashuka kwa kupitia watu wengine. Yakobo akaanza kuiona neema inakuja kwa Yusufu. Akasema, mimi na mama yako tutakuja kukuhusudu na ndugu zako. Biblia inasema ndugu zake wakamuhusudu, maana walizidi kumchukia. Maandiko yanaendelea hapo kusema baba yake akalihifadhi lile neno. Wakati ule anaota Yusufu ni miaka mingi ilikuwa imepita. Lakini ukienda mbele kabisa unaona kabisa Yusufu akijitoa kwa ajili ya ndugu zake. Yusufu anawapelekea ndugu zake chakula wanapochunga kondoo. Wakiwa kule wanachunga kondoo, walikuwa wanahitaji chakula. Yusufu amekwenda kwao na neema, amebeba chakula. Unajua mtu ukimchukia wakati mwingine hata vitu vyake unavichukia, alafu kumbe na neema ya kwake wakati mwingine unaweza ukawa unaipenda, lakini yule mtu unamchukia. Ukimtenda mabaya mtu ambaye anaweza kukusaidia, manake yule mtu anaweza kuondoka au anaweza kuingiwa na roho ya huzuni akashindwa kukusaidia. Kwa hiyo Yusufu anapopeleka chakula kule, ndugu zake wanapanga mpango wa kumuua. Biblia inasema walitaka kumtumbukiza, walitaka kumuua, lakini baadaye wakashauriana tumtumbukize kwenye kisima. Na Biblia inaendelea kusema kwamba kile kisima hakikuwa na maji. Angalia ukombozi wa Mungu. Walitaka kumuua kupitia maji, lakini kile kisima walipomtumbukiza hapakuwa na maji yote. Mungu akawa amemlinda Yusufu. Mungu akampigania. Wakapanga kumuuza apotelee Misri huko. Biblia inasema baadaye wakamuuza kwa Wamidiani. Yusufu akapelekwa nyumbani kwa Potifa. Uone kwamba Yusufu hakuwa na jambo baya ndani yake. Alipofika nyumbani kwa Potifa, ile Mwanzo sura ya 39, Biblia inasema Potifa akaona neema kupitia Yusufu.
Mambo yake yote akayaweka mikononi mwa Yusufu. Yusufu akamfanikisha Potifa, ambaye alikuwa mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni mtu wa Mungu, yeye alikuwa ni liwali katika nchi ile ya Misri. Yusufu akafanikiwa na Potifa akafanikiwa. Kwa hila za mke wa Potifa, Yusufu akaingia gerezani. Uone kwamba Yusufu hakuwa mtu mbaya. Maandiko yanasema akiwa gerezani wakafungwa wafungwa wawili wa mfalme, mmoja mnyweshaji na mwingine mwokaji. Ile Mwanzo sura ya 40, Yusufu akawatabiria ndoto. Yusufu hakufikiria kutoka gerezani. Yusufu anawaambia ninyi Mungu atawatoa, lakini wewe mwokaji, wewe utaenda utakufa, lakini wewe mnyweshaji utainuliwa tena, utarudi kwenye kazi yako ile ile, lakini unikumbuke. Yule bwana akatoka, miaka ikapita, hakumkumbuka Yusufu. Wakati wa Bwana ulipofika, ndoto ile aliyokuwa ambayo Yusufu anabidi aitafsiri haikwenda tena kwa watu wa chini, ikaenda kwa Farao mfalme. Farao akaota ndoto, akatafuta waganga, akatafuta wachawi. Neno linasema wakasema hapa wameisha wote, hamna anaweza kutafsiri. Alafu yule mtu ambaye alitoka gerezani aliyekuwa mnyweshaji akasema, ninakumbuka dhambi yangu. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu akaenda kuitwa gerezani, akafika kwa Farao, akakaa mbele ya Farao. Farao akamwelezea Yusufu yale yaliyotokea. Yusufu akasema hii ni ndoto ya Mungu. Kuna miaka inakuja ya neema, lakini kuna miaka inakuja ya njaa. Jitafutie watu wenye akili, watu wenye neema, watu wenye kusimamia mambo ambayo yataenda kufanyika. Farao anamwambia Yusufu, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama wewe? Hebu angalia neema ambayo Yusufu alikuwa nayo. Alikuwa hana CV wala wasifu wowote unaohusu kusimamia mambo makubwa katika nchi. Na yeye alikuwa ni mgeni Mwebrania, hakuwa Misri. Farao anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Nini manake? Yusufu alipoingia nyumbani kwa Farao, Farao aliiona neema, Farao aliokoka, alimjua Mungu kupitia Yusufu. Yusufu hakuwa mtu mbaya, lakini ndugu zake walikuwa wanamuona huyu mtu ni mbaya. Mtazamo kwa mtu wakati mwingine unaweza ukaona kwamba hata jambo lake ni baya, hata yeye mwenyewe ni baya, hata yale yanayokuja kwa ajili ya faida yako, kwa sababu Yusufu alikuwa amesimamishwa kwa ajili ya nyumba ya Yakobo, kwa ajili ya familia ile ya Yakobo, watoto 12 uzao wa Yakobo. Lakini ndugu zake hawakuweza kuona hilo. Yusufu anapotoka gerezani, anapoinuliwa, njaa inatokea Kanaani. Biblia kile katika Mwanzo ile sura 42, maandiko yanasema kukatokea njaa kule alikokuwa anakaa Yakobo Kanaani. Alafu Yakobo Mungu akamfunulia, akaona chakula kiko Misri. Najaribu kusema na wewe asubuhi ya leo kwamba Mungu anaweza kaleta shida nyumbani, lakini akakupa suluhisho katika shida yako. Yakobo akaona chakula kiko Misri, akawatuma watoto wake, nendeni. Wanapofika kule wanakutana na Yusufu. Yusufu awaonyeshi kwamba yeye ndiye, lakini akawaambia nendeni mkamchukue mdogo wenu Benjamini haje hapa. Wakati huo wamemfunga Simeoni ndugu yao, amemweka gerezani. Wakaenda wakarudi, baada ya kubishana sana na Yakobo wakarudi tena. Ile Mwanzo sura ya 45 maandiko yanasema Yusufu akakaa mbele ya ndugu zake, akalia mbele za ndugu zake. Ndugu zake wakamtambua, kwa sababu aliwaambia mimi ndio yule Yusufu ambaye mlinikusudia mimi nipotee, lakini Mungu amenikusudia mema. Biblia hapa inasema kwamba Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake. Ndugu zake wakaingiwa na hofu. Hebu angalia mtazamo jinsi ambavyo ulivyo. Kuna wakati unamtazama mtu kwa ubaya, anapokuja kukutendea mema, baadaye unaanza kuingiwa na hofu, unaingiwa na fadhaa, unaingiwa na mfadhaiko, unashindwa kuona kwamba huyu mtu pengine atanitendea mema kweli, kwa sababu mimi nimemtendea mabaya. Lakini Yusufu anawaambia ndugu zake, ninyi sio ndio mlionipeleka mahali hapa. Ile Mwanzo sura 45 kusoma ule mstari wa 7, mstari wa 8, anasema mimi ni Mungu ndio aliyenileta, sababu amewakusudia mema ninyi kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna watu tunawachukia, lakini nia yao kwenye maisha yetu ni njema sana. Nia yao ni kutuinua, nia yao ni kubariki, nia yao ni kuwatupeleka mahali ambako pengine sisi wenyewe hatukuweza kufika. Unamchukia kaka yako, unamchukia mdogo wako, unamchukia mjomba wako, unamchukia shangazi yako, unamchukia mke wako, unamchukia nani, lakini wako pale wanakusaidia. Kuna mahali wewe huwezi kufika, wewe wao wanafika. Sisi wakina baba kwenye nyumba, wakati mwingine hata sehemu wanakoweka ufunguo hatujui, wake zetu wanajua. Kuna mahali sisi hata chakula wanakoweka hawatujui, wake zetu wanajua, wanatusaidia. Sasa unamchukia kiasi kwamba hata mambo ya ndani unayaficha. Kuna mtu anakaa na mke wake, utafikiria yeye akifa yale mambo watu watakuja. Hayo mambo unaoyaficha, unaoficha watoto wako, unaomficha mke wako, itafika wakati yatapotea tu mikononi mwa watu, mikononi mwa wanyang'anyi, kwa sababu hatukuja na kitu na tutaondoka hatuna kitu hapa duniani. Kwa unapomficha, kwa mfano unaficha benki account, unaficha ATM card, unaficha password. Hebu angalia siku ile unapoenda kuchukua mshahara wako, kiasi gani kinabaki kwenye account. Ni wewe mwenyewe unaenda unazitoa zile hela, lakini mwisho wa siku ni kwamba Mungu akufanikishi nje ya watu hawa ambao unaishi nao. Yusufu anawaambia ndugu zake, ile Mwanzo sura ya 50, Baada ya ndugu ya baba yao kufa, ndugu zake wameingiwa na hofu, wanamfuata Yusufu kupitia watu wengine, wanaenda kumuuliza kwamba Yusufu umetupangia mabaya. Yusufu anasema hapana, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini mimi niliwakusudia mema. Hebu akukusudie mema hata watu wanaokuchukia katika jina la Yesu, na utaendelea kuiona neema. Sababu akikuchukia, tafsiri yake wanakupa mwendo, wanakupeleka mahali pengine. Wengi tumefanikiwa kwa sababu kuna mahali watu walituchukia, kuna mahali watu walitufukuza, kuna mahali watu walitunenea mabaya. Inawezekana kule kijijini kwenu watu walikunena mabaya, leo uko mahali, uko mjini, uko na biashara yako, uko na familia yako, uko na nyumba yako, uko na kazi yako, kwa sababu kuna mahali watu walikuchukia. Sio kila chuki huwa ina hasara kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona jinsi ya ndugu za Yusufu, mtazamo wao kwa Yusufu, jinsi ambavyo hawakuweza kuiona neema inayokuja mbele. Fikiria kama Yusufu wangemuua, halafu njaa imetokea kule Kanaani. Je, wangeenda Misri kutafuta chakula? Kwa kuna watu tunawachukia, ni watu ambao wamebeba hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna chuki ambayo pengine inaendana na mazingira yako. Kuna watu wengine wanasikiliza tu habari. Leo ukiangalia kuna familia nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimevunjika, kuna watoto hawapendwi na wazazi wao kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitina, sababu ya usuda. Kuna mtu anachukiwa na ndugu zake, hata ndugu wengine hawajamuona kabisa, wanasikia tu. Anachukiwa huko kijijini, hata ndugu zake hao wa vijijini, kijijini kwa hawajamuona kabisa. Ni habari inaenda tu, yule jamaa hafai, yule jamaa ana chuki, ana roho mbaya, asaidii. Lakini katika mazingira hayo hayo watu wengine wamekaa mbali na ndugu zao ambao ingebidi wawasaidie sababu ya chuki, sababu ya mtazamo, sababu ya ile fitina, husuda ya jamii. Kuna watu wengine leo wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wale waliobidi wawafanikishe wameshindwa, wako nao mbali kwa sababu wanawatazama vibaya, wanawatazama kwa chuki. Wako kina mama ambao waliolewa, kuna wale wanaonekana hawafai, lakini kumbe wao wana roho nzuri kabisa. Lakini perception, yani mtazamo wa watu kwa nje, huwa wanaamini kwamba mawifi ni watu wabaya, wakwe ni watu wabaya, mashemeji ni watu wabaya. Kwa unapotazama mtazamo huo na ukachukua mtazamo wa pamoja ule wa jamii, wakati mwingine unashindwa kufanikiwa, unashindwa kuiona neema, unashindwa kuziona baraka. Unaweza ukamchukia mume wako, sasa pengine huyu yuko hivi hivi kwa sababu ya ndugu zake. Kumbe hayuko hivyo, ni mtazamo wako. Badilisha mtazamo na utayaona mambo yanayoenda vizuri katika jina la Yesu. Utaona unafanikiwa katika jina la Yesu. Ni mtazamo tu, sio watu wote wabaya, sio kila unalolisikia liko hivyo. Chunguza, fuatilia. Kuna wengi hatufuatilii mambo. Unaposhindwa kufuatilia, unajua utaishi kama mtu kwenye kisiwa. Watakuletea habari ambayo itafika wakati itakukatisha tamaa. Hebu angalia kwa mtazamo mwingine wa wana wa Israeli walioenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema Musa aliwatuma, ile kitabu cha Mwanzo cha Hesabu ile sura ya 13. Walienda wapelelezi 12 wa makabila 12. Miongoni mwao kulikuwa na Yoshua mwana wa Nuni pamoja na Kalebu mwana wa Yefune. Hao wengine walipofika kule kuiangalia ile nchi, Musa aliwaambia waiangalie kama ile nchi nzuri, ile nchi ina maziwa na asali, ile nchi ni hivyo ambavyo Mungu amesema. Wao wakarudi na habari mbaya. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Walipofika wakawaambia kweli maziwa yapo, asali ipo, ile nchi ni nzuri, mizabibu yake ni mizuri, lakini kuna watu wanaitwa wana wa Anaki, wana wa Nefili. Hao ni majitu. Sisi tukijitazama ni kama panzi tu kwao. Wale watu wakaingiwa na hofu. Wale ambao waliwakuta kule wakaingiwa na fadhaa, wakaingiwa kabisa na hofu, wakakata tamaa. Wakaanza kusema afadhali tungefia Misri. Wakaanza kumchukia Musa na Haruni, wakamchukia Mungu, wakamnung'unikia. Biblia inasema Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni wakawatuliza watu mbele ya Haruni, mbele ya Musa. Wakawaambia Mungu hawezi kutupa nchi ambayo sisi tutaenda tutashindwa. Sisi tuna hakika kabisa wale majitu Mungu tayari ameisha ondoa uvuli wao, hawana nguvu kuliko sisi. Sasa Mungu ametupigania mahali pengine. Mungu aliyetupigania juzi ashindwe kutupigania leo. Mungu aliyetupigania leo ashindwe kutupigania kesho. Twendeni, tutaenda kuiteka ile nchi. Twendeni, tutashinda sisi. Wale watu wakasema hapana, haiwezekani. Lakini nini kilichofanyika? Waliogopa kufa, lakini wengine walikufa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitaka kurudi Misri, lakini Mungu wengine aliwamalizia pale pale. Walishindwa kwenda kuingia ile nchi. Mtazamo mbaya. Walitazama ile nchi ni mbaya, badala ya kutazama mema kupitia yale mabaya wanayoyaona. Unajua, uko ofisini, uko kwenye familia, Huko mahali unafanya biashara, hebu katika hayo mabaya angalia mema zaidi, alafu mabaya yataondoka, kwa sababu mema yatakuwa makubwa kuliko mabaya. Magumu, hebu yaone kwamba kuna magumu ndiyo, lakini ona yapo mepesi katika hayo magumu, na magumu yataendelea kuondoka sababu mepesi yanakuja katika jina la Yesu. Yesu akufanya miujiza mingi kule alikokuwa ametokea Nazareti. Ukisoma ile Injili ya Mathayo, ile sura, Injili ya Mathayo sura, tuangalie ile sura ya 13 ule mstari wa 55, 54 na 58 mpaka 58, anasema alipofika nchi yake akafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala mamaye? Si yeye aliyeitwa Mariamu? Na ndugu zake ni Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Maumbu yake wote hao wapo hapa petu. Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii akosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake yeye. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishindwa kuwasaidia watu wa kwao kwa sababu walikuwa wamuamini, kwa sababu walikuwa wamtukuzi wa mtazamo wao. Yaani mtu anamtazama ndugu yako kwamba huyu hawezi kitu, huyu ameshindwa. Kuna wazazi leo wanawatazama watoto wao kwamba hawa wameshindwa, hawa vibaka tu, hawa wezi tu, hawa wafai, hawa wazinzi tu, hawa. Unapomwambia mtoto wako maneno haya, moja, yanamkatisha tamaa; mbili, shetani anapata mlango wa kuingia kwenda kumteka na kumshambulia na kumrudisha nyuma. Kwa hiyo hicho unachomtamkia kitakuja tu katika wakati mwingine, sababu kile unachokisema kama ni cha baraka, mtoto wako atabarikiwa katika jina la Yesu. Kama kina laana ndani yake, manake umeachilia laana kwa ajili ya mtoto wako. Mpe maneno yenye faraja, mpe maneno yenye furaha, mpe maneno ya kumtia moyo, mwambie utaweza tu, sababu wengi huwa tunaanza katika hali ambayo hatuwezi, lakini Mungu anatuinua wakati fulani. Hakuna mtu aliyeinuka akaenda kuwa hapo alipo sasa. Mwambie wako watu wengine walitoka chini kabisa, lakini leo wako mbali. Mpe mifano ya watu waliotoka chini, lakini leo wako mbali. Usimkatishe tamaa mwanao, usimkatishe tamaa mke wako. Anataka kufanya biashara fulani, unamkatisha tamaa, hiyo hamna, uzio watu wanafanya hiyo, wameharibikiwa, hiyo haina faida. Usimkatishe tamaa mume wako, msaidie, mtie moyo. Kuna wakati anahangaika, huwezi kujua njia anazopita, huwezi kujua maumivu anayoyapata. Mtie moyo. Sio kila siku wewe sio tofauti na wanaume wenzio, wewe sio tofauti na nani. Usitolee mifano mtu mwingine kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kumtolea mifano mume wako, ujue anavyohaso, anavyohangaika mahali, ujue jinsi ambavyo pengine hali kwa ajili yako, ana vidonda vya tumbo kwa ajili yako. Mtie moyo, mpe maneno ya faraja, msaidie. Na sisi kina baba pia tuwatie moyo wake zetu. Unapoondoka kwenda kazini, unajua pale nyumbani mwenzio anaanza kuhangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kwako. Wewe unafika pale hata chakula hutaki kula, unaingia kulala. Wakati mwingine unamsema vibaya, unashindwa kumpa hata maneno ya shukrani, asante. Mtie moyo, sababu kuna watu wengine wako mahali wanapata shida, wanashindwa kuona hicho unachokiona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuneneane vibaya sisi mema, sisi ambao tuko kwenye maisha ya ndoa, maisha ya familia. Simnenee mwenzio mabaya. Kuna mtu leo anamchukia mume wake, anamchukia mke wake, na amefika mahali wanataka hata kumuua sababu tu kuna maneno fulani uko umeyasikia au umesikia kwamba ana tabia fulani. Chunguza. Kunafuatilia mambo ambayo pengine yanapeleka kuvunjika kwa familia. Kuna mambo mnashindwa kufanya kwa sababu hamuaminiani. Kuna mtu leo ampi mke wake nafasi hata ya kusimamia miradi yake. Kwa nini? Amwamini kabisa. Yuko radhi kupeleka kwa ndugu zake, yuko radhi kupeleka kwa marafiki, lakini amwamini mke wake wala haamini watoto wake. Lakini hayo mambo yote unayoyafanya yatapotea tu ndugu yangu. Iko wakati utaondoka na hayo mambo yanapotea kabisa. Badilisha mtazamo wako. Anza kuwaamini watu. Anza kuwaona watu wanaweza. Anza kuwaona watu wana nguvu. Hata pale ofisini kwako, usiwachukie watu wa chini yako ukadhani kwamba wanataka kukuondoa kwenye hiyo nafasi uliyokuwa nayo. Mungu aliyekuweka hapo atakushusha. Lakini ukianza kusema wataniondoa kesho, watakuondoa kweli. Usiwachukie. Kuna watu unashindwa kuwasaidia sababu unahisi tu huyu atanifanyia vibaya, huyu atanitilia sumu, huyu ananihujumu, huyu sio anafanya nini na nini. Msaidie atoke hapo. Usiwanenee vibaya mabosi wako. Bosi wako wanahangaika kwa ajili ya kwako. Wewe unanena maneno yasiyofaa, unamtazama vibaya kwamba huyu bosi ana roho mbaya, huyu bosi sio nini na nini. Usimnenee vibaya. Unapomwangalia vile ulivyo, ndio vile vile ambavyo atakuwa katika jina la Yesu. Anza kunena maneno mema, anza kunena maneno ya baraka, anza kunena maneno yenye hekima, anza kunena maneno yenye heri, na Mungu atakufanikisha na kukutoa hapo kukupeleka hatua nyingine. Basi tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya neno lako. Asante tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili ambazo umeziachilia kwetu, na Mungu umetuwezesha kuamka salama. Tunalihimidi jina lako leo njema. Asante Bwana kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Asante hata kwa ajili ya taifa letu. Mungu, tunaendelea kuiona neema. Mungu, tunaendelea kuziona baraka. Tunaendelea kuona mambo yakikua. Tunaendelea kuona Bwana ukitufadhili. Tuko mbele zako sahihi Bwana. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wa taifa hili. Tunaomba kwa ajili ya wote ambao wanahudumu mahali popote pale katika taifa hili kuwasaidia Watanzania. Neema yako Mungu ikakue. Neema yako ikalete faraja. Neema yako ikalete Mungu wa mbinguni amani. Naomba ye Bwana hata kwa ajili ya mitazamo yetu sisi ambao wakati mwingine tunawaona wengine wabaya kwa mambo ambayo pengine wao hawako hivyo. Mungu, ninaomba ukambadilishe mama huyu, ninaomba ukambadilishe baba huyu, naomba ukambadilishe kijana huyu, aache mitazamo mibaya, aache kuangalia watu vibaya. Maana wengine wameshindwa kufanikiwa kwa sababu tunawatazama watu wengine vibaya, tunawatazama watu wengine kwa usuda, tunawatazama watu wengine kwa chuki, tunawatazama watu wengine kwamba wameshindwa, tunawatazama watu wengine kwamba wanatenda mabaya. E Bwana mtakatifu, Mungu wa milele, tunaomba kwa jina lako ukatusamee wakati mwingine, ukatutazame kwa upya, ili Mungu tunapoyatazama hata yale magumu, tukaona iko neema katikati ya magumu, tukaona iko faraja katikati ya huzuni, tukaona iko baraka katikati ya yale ambayo wengine wameona kwamba tumeshindwa, wengine wameona kwamba tumekata tamaa, wengine wameona kwamba tumerudi nyuma. Mkono wako wa kuume Bwana utupiganie, mkono wako wa kuume Bwana utulinde. E Bwana, tunaachilia neema ya uokovu kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Mungu mlinde, muinue. Mungu mlinde, mfanikishe. Mungu msaidie anapopita kwenye shida, kwenye tabu. Bwana uende pamoja naye. Wewe umesema upitapo katika maji mengi Baba hatutagharikika, tupitapo katika moto hatutateketea. Wewe Bwana mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, nenda kamuinue katika jina la Yesu. Tunaachilia mkono wako Bwana kwenye mahospitali yetu, wagonjwa wakapotea uponyaji katika jina la Yesu. Tunaachilia mkono wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji ingie ndani ya mama huyu, nguvu ya uponyaji ingie ndani ya baba huyu, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, ukamuinue katika jina la Yesu. Mkono wa baraka uwe juu yake, mkono wa baraka ukamuinue. Walinde watoto wetu, wasaidie e Bwana katika mapito wanaopitia. Baba, watenge na mabaya. Baba, uwasaidie ukawainue, wasaidie kwenye masomo yao, wasaidie wapo majumbani, wawe na hekima, wawe na adabu, wawe na utii. Roho wako mwema aende pamoja nao, wakakujua wewe Bwana na wakucha wewe Mungu, katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wanaosafiri asubuhi ya leo, Mungu ukawafanikishe waende safari wakarudi safari salama, wale ambao wanarudi majumbani kwao. Tunaomba kwa ajili ya kumaliza mwaka huu, Mungu tukamalize mwaka huu salama, na mkono wako wa baraka Mungu usitupungukie, neema zako Bwana zisitupungukie, na maarifa na hekima yako Mungu isitupungukie. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiyaomba haya yote ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.